Binafsi najisikia raha na najisikia furaha sana kama mwanafunzi wa sayansi ya siasa ambaye inategemea nitakuwa mwanazuoni lakini pia mtaalamu wa siasa za kimataifa. Ni furaha kwangu.
Inabidi kwa mtazamo pana kabisa tutazame taifa letu, tutangulize taifa mbele, tusilaumu tu viongozi, tusilaumu tu hali, tanguliza taifa mbele kwa maendeleo ya wote. Tusililaumu taifa, hali iliyotokea imeshatokea. Hatuwezi.
Parties ambao wamehusika kwenye vita kwa kucategorize dunia kuwa the world, the West, the East and Africa.
Hapa tufanye nini? Maana tushaathirika, tumeona response yetu baada ya kutokea hili tatizo. Sasa tufanye nini ili kwenda mbele? Tumejadili mambo mengi sana, mbinu nyingi sana zimetolewa pale, ikiwemo ni kuongeza uzalishaji wa ndani wenyewe, kujitegemea, kutofungamana na upande wote ili tuendelee kufaidika na upande wote wa Urusi pamoja na watu.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, hali gani? Langu jina ni Saidi Ramadhani. Leo niko ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo katika ukumbi wa Nkrumah Hall kunaendelea mjadala wa wanafunzi wanaosomea sayansi ya siasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mjadala unaozungumzia kuhusiana na vita ya Ukraine na Urusi, fursa lakini pia matokeo yaliyopelekewa na vita hiyo. Nyuma yangu ni mjadala ambao unaendelea na kama unavyoona ni watu mbalimbali ambao wanachangia mjadala huu wakitoa maoni yao, njia mbalimbali ambazo Afrika inaweza kuzitumia kujikwamua kutokana na madhara yanayotokana na vita ya Ukraine, lakini pia fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutokana na vita hii ya Ukraine na nafasi ya Afrika kutokana na vita hii ya Ukraine. Langu jina ni Saidi Ramadhani, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Nipo na mwanafunzi wa sayansi ya siasa. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Unaongea na Daniel Julius Kagosi, ni mwanafunzi wa sayansi ya siasa Chuo Kikuu Dar es Salaam, mwanafunzi wa mwaka wa tatu.
Kutokana na mjadala huu, unadhani ni kwa nini vita ya Ukraine na Urusi imeziteteresha nchi za Afrika?
Kwanza kabisa Afrika ipo duniani na vita ya Urusi na Ukraine imepigana duniani. Dunia sasa hivi ni kama kijiji. Jambo linalotokea sehemu moja linakuwa na madhara kwa dunia nzima. Tumeona jinsi COVID-19 ilivyokuwa funzo kwa duniani, lakini pia vita ya Urusi na Ukraine imekuja kuonyesha kwamba sasa hivi dunia ni moja. Kwa kila changamoto inayotokea duniani tunatakiwa tuishirikiane kuitatua kama dunia.
Ndio. Wachangiaji wengi wamezungumzia kuhusiana na swala la mafuta. Nchi za Afrika zinaweza kufanya mbinu gani kujikwamua na swala hili la mafuta ambapo limepelekea kupanda kwa bei na pia nishati ya umeme kuwa ya gharama ya juu?
Kuna jitihada ambazo zinafanywa na taifa moja moja, japo kwa Afrika kwa ujumla pia kuna jitihada zinafanyika, lakini kwa nchi kama Tanzania tayari tumeona Rais wetu Mama Samia ameidhinisha pesa zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza kidogo ukali wa bei ya mafuta. Kwa tunaona jitihada zinafanyika, kila serikali inajaribu kufanya jitihada ya kupunguza ukali wa bei ya mafuta, lakini hali ni ngumu, hali ni mbaya, na tumepata funzo kwamba sasa Afrika inatakiwa itafute jinsi ya kujitegemea zaidi kuliko kuwa tegemezi.
Kutokana na vita hii ya Ukraine na Urusi, upi wito wako kama mwanasayansi ya siasa kwa umma wa Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Kwanza wito wangu kwa wananchi sasa wa Tanzania ni kwamba tushirikiane na dunia kama taifa, tushirikiane na dunia kuhakikisha changamoto hii inayokabili dunia, kwa sababu vita ya Urusi na Ukraine sasa hivi ni changamoto ya dunia, sio changamoto ya Urusi wala changamoto ya Ukraine, ni changamoto ya dunia kwa ujumla. Tunataka tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunamaliza changamoto hii na dunia inakuwa na sehemu nzuri zaidi kwa binadamu.
Sasa mjadala huu umekuwa na faida gani kwa washiriki?
Nadhani tumepata nafasi ya kujifunza, lakini pia umekuwa wa kuvutia sana tofauti na watu wengi walivyokuwa wanategemea. Serikali na wadau mbalimbali wamepata nafasi ya kushiriki pia chuo, lakini pia wanafunzi wa political science na ndaki zingine pia wamekuwepo. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mzuri, tumefurahishwa na tunashawishika kuendelea pia.
Basi asante sana Daniel Kagosi. Habari.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Nina Arnold Toll.
Unajisikiaje kuwa mmoja wa watoa mada katika mjadala huu?
Actually, najisikia vizuri. I feel nice kuwa nimeweza ku air my views kwa watu, at least waweze kuelewa pia what is going on in the situation in the world and how it's going to affect sisi kama Watanzania na Waafrika.
Wewe binafsi umetoa mada katika jambo gani?
Parties ambao wamehusika kwenye vita kwa kucategorize dunia kuwa the world, the West, the East and Africa. Sababu tuna focus on Africa as a case study, and nimeongelea on how the United Nations, ndio, it's an international organization for peace, but why I categorized it onto the West, na Tanzania stands to remain neutral, and kuwa I 100% respect that because we have the sovereignty to do so.
Sasa
Oh, okay. Nimeona ni mjadala mzuri sana, umekuwa very informative na Watu pia wameweza kuchangia mada, imewafanya watu wachangamke juu ya hali ambayo inaendelea kwa dunia na ambavyo inatu affect sisi pia.
Sasa kama jinsi ambavyo wengi wamechangia, upi ni wito wako kwa Afrika, dunia, lakini pia kwa Tanzania kutokana na mgogoro huu na vita hii?
Wito wangu in my opinion is kuwa Africa as a whole kwanza tuweze kujikusanya kuwa na one stand in the international level. Kama labda aya sawa, countries zingine zinasema hawata support, zingine wata support, zingine they're neutral, but we should have one stand. Hiyo inatokeaje? Tuwe tuna a similar area of interest na pia we should have a similar ideology towards how tuna approach haya mambo, because Africa is very diverse. Ehe. Na pia ninaona kama Tanzania pia we could use this kama an opportunity to develop ourselves. Inatuonyesha kuwa ndio the international situation will affect us directly or indirectly, but tunaweza tukai-utilize to our own advantage. It's a wake up call kuwa hatuhitaji kutegemea dunia na nchi zingine kusogea. We can do it on our own.
Sasa kutokana na namna ambavyo mjadala huu umefanyika, ni ipi tathmini yako?
Oh, okay. Nimeona ni mjadala mzuri sana, umekuwa very informative na watu pia wameweza kuchangia mada, imewafanya watu wachangamke juu ya hali ambayo inaendelea kwa dunia na ambavyo inatu affect sisi pia.
Sasa kama jinsi ambavyo wengi wamechangia, upi ni wito wako kwa Afrika, dunia, lakini pia kwa Tanzania kutokana na mgogoro huu na vita hii?
Wito wangu in my opinion is kuwa Africa as a whole kwanza tuweze kujikusanya kuwa na one stand in the international level. Kama labda aya sawa, countries zingine zinasema hawata support, zingine wata support, zingine they're neutral, but we should have one stand. Hiyo inatokeaje? Tuwe tuna a similar area of interest na pia we should have a similar ideology towards how tuna approach haya mambo, because Africa is very diverse. Ehe. Na pia ninaona kama Tanzania pia we could use this kama an opportunity to develop ourselves. Inatuonyesha kuwa ndio the international situation will affect us directly or indirectly, but tunaweza tukai-utilize to our own advantage. It's a wake up call kuwa hatuhitaji kutegemea dunia na nchi zingine kusogea. We can do it on our own.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi safi. Unajisikiaje kuwa moja ya watoa mada siku ya leo?
Najisikia vizuri kuwepo hapa kwa sababu tumekutanishwa wanafunzi wengi wanasoma political science na hata wanasoma kozi nyingine kuja kujadili swala muhimu kabisa ambalo linaathiri dunia nzima mpaka sasa hivi.
Wewe binafsi umechangia katika jambo gani?
Mimi nilikuwa naeleza uhusiano uliopo kati ya Ukraine na Urusi toka karne ya 8 huko mpaka kikatokea kilichotokea mwaka 91 Ukraine kuwa huru na mpaka sasa hizi Urusi kuivamia tena kutaka kupindua serikali na mambo mengine ambayo wanadai wanataka.
Kufanyika kwa mjadala huu, ipi tathmini yako?
Tathmini yangu kwamba tunaenda vizuri, vijana wanahusika katika kujadili hali ya maisha inayoendelea kila siku. Maana sasa hivi tukitazama kuna mfumuko mkubwa sana wa bei, especially hapa Tanzania. Mafuta yamepanda bei na ambayo imepelekea vitu vingine vyote kupanda bei. Sababu kubwa wafanyabiashara wengi wanalaumu Urusi. Kwa hiyo hili swala linatuhusu moja kwa moja. Na imekuwa jambo zuri sana kushiriki mjadala huu na vijana wenzangu. Najisikia fahari sana kusema kweli.
Sawa sawa, unadhani mjadala huu utakuwa na faida gani kwa Tanzania na Afrika, pengine kwa dunia nzima?
Kwa Afrika mjadala huu una faida kubwa sana. Naweza nikasema kwa sababu tuko tunajadili hapa tufanye nini, maana tushaathirika, tumeona response yetu baada ya kutokea hili tatizo. Sasa tufanye nini ili kwenda mbele? Tumejadili mambo mengi sana, mbinu nyingi sana zimetolewa pale, ikiwemo ni kuongeza uzalishaji wa ndani wenyewe, kujitegemea, kutofungamana na upande wote ili tuendelee kufaidika na upande wote wa Urusi pamoja na watu wa magharibi, vile vile kuchukulia advantage ya hii vita, maana si vita zote ni mbaya. Ya Urusi wamepigwa vikwazo vya kuuza mafuta. Tunaweza tukatumia diplomatic means kuhakikisha tunaweza kununua mafuta yao katika bei ya chini kama wanavyofanya wenzetu India.
Sawa sawa, upi wito wako kutokana na vita hii na mgogoro unaoendelea kati ya Ukraine na Urusi?
Vita yangu kwa jamii ya kimataifa ni wito wangu kwa jamii ya kimataifa ni kwamba juhudi lazima ziendelee kuhakikisha vita hii inamalizika, kwa sababu athari zake ni kubwa.
Wito wako.
Athari zake ni kubwa kama ambavyo sisi wa Tanzania ambao tuko mbali maelfu ya kilomita toka Ukraine tunaathirika kwa kupanda kwa bei za bidhaa na vitu vingine. Pia watu wenzetu, wanadamu wenzetu huko Ukraine wanaathirika sana, nyumba zao zinabomolewa, watu wanakimbia makazi yao, watu wanakufa. Ni vyema juhudi zikaendelezwa ili kumaliza huu mgogoro.
Naam, habari.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha M. Shabani.
Katika mjadala wa leo hii ulikuwa na nafasi gani?
Nilikuwa chief panelist wa debate.
Kama mwanamama unajisikiaje kuwa chief panelist wa mjadala huu?
Najisikia vizuri na nadhani pia ninaweza kuongoza the debate na modality ilivyokuwa ilikuwa vizuri na I was planned to do that na imefanikiwa vizuri.
Tathmini yako ni ipi kutokana na mjadala ulivyofanyika?
Mjadala, tathmini yangu kwa Home of Intellectuals, kwa wanafunzi wanatamani kuona nchi za Kiafrika zikijitegemea zenyewe, kwamba kuwepo kwa vita ya Ukraine kwao ni neema na pia imesababisha kwa nchi za Kiafrika kuendelea kujitegemea.
Inawezaje kuwa neema watu wanapigana, madam?
Kuwa neema kwa maana ya kwamba shughuli nyingine ambazo kwa nchi za Kiafrika walikuwa wanategemea nchi zingine imekuwa kwao wao ni benefit kwa sababu wanaweza kujitegemea. Mfano upande wa masoko. Tuongelee upande wa uzalishaji wa mbolea ambapo nchi ya Urusi tu ndio ilikuwa mmoja kati ya main nchi ambayo inaweza kuzalisha nini? I mean kuzalisha mbolea na kuleta sehemu nyingine za Kiafrika. Lakini kwa sasa maanake kuna nchi za Kiafrika, kuna wawekezaji wengine ambao wanaweza kuzalisha mbolea na wakapeleka sehemu nyingine. Kwa ni moja kati ya sehemu ambayo imefungua masoko kwa nchi za Kiafrika.
Sasa mbali na yote ambayo umeyazungumzia, ni faida gani ambazo zitatokana na mjadala huu ambao umefanyika na wanafunzi wa sayansi ya siasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama Home of Intellectuals, naamini mjadala uliofanyika imepave the way kwa kuona kwamba au kwa acknowledge watu kwamba inabidi kwa mtazamo pana kabisa tutazame taifa letu. Tutangulize taifa mbele, tusilaumu tu viongozi, tusilaumu tu hali, tanguliza taifa mbele kwa maendeleo ya wote. Tusililaumu taifa, hali iliyotokea imeshatokea. Hatuwezi kustopisha vita ile kwa mara moja, itachukua muda, hivyo tuweke taifa letu mbele.
Upi wito wako kwa Watanzania lakini Afrika na dunia kwa ujumla kutokana na mgogoro au vita ya Ukraine na Urusi?
Wito wangu nadhani ningesema tu kwa uchache kwamba tuendelee na kazi, kazi iendelee, tuendelee kupiga kazi, taifa liwe mbele, tutangulize maendeleo ya taifa yawe mbele zaidi kuliko kuendelea kulaumiana.
Salamu gani ambao ungependa kumpa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan?
Salamu ambayo ningependa kuitoa kama mwanafunzi na natamani pia isikie hii direct ni kwamba kazi iendelee, asiendelee kusikiliza miluzi mingi kutoka sehemu mbalimbali. Tuendelee na kazi.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Bahati John Padri, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya awali katika sanaa ya sayansi ya siasa na utawala wa umma, nikiwa nimejikita katika mahusiano ya kimataifa.
Leo umekuwa mmoja wa watoa mada, unajisikiaje kuwa katika nafasi hiyo?
Binafsi najisikia raha na najisikia furaha sana kama mwanafunzi wa sayansi ya siasa ambaye inategemea nitakuwa mwanazuoni lakini pia mtaalamu wa siasa za kimataifa. Ni furaha kwangu.
Wewe binafsi umetoa mchango wako katika mada gani?
Mimi katika mada niliyotoa, mada yetu kuu ilikuwa ni kujadili vita ya inayoendelea Ukraine na Afrika, ni namna gani Afrika wanajibu na namna gani Afrika imepata madhara. Sasa ni namna gani Afrika inaweza ikafanya katika kuepuka madhara ambayo yanaendelea kufanyika. Binafsi nilikuwa nimejaribu kuelezea kwamba katika wale watu ambao wanahusika katika ile vita ni kwa namna gani yani kwa namna gani wamejihusisha katika ile vita moja kwa moja. Tukiangalia katika pande ambazo wanajaribu kuegemea.
Ndio. Naam, kutokana na mjadala huu, ipi tathmini yako?
Tathmini ambayo mimi naiweza kuifanya, sisi kama wataalamu wa masuala ya siasa, lakini tukiangazia sana katika vitu ambavyo vinaendelea duniani, hasa katika ila Urusi na Ukraine. Tathmini ambayo naweza nikaifanya ni kwamba kwa upande wa nini ambacho labda Afrika inaweza ikafanya, naweza nikafanya tathmini ya kwamba Afrika tunaweza tukaachana na lugha za kulialia za kuona kwamba sisi hatuwezi kufanya kitu. Badala yake tunahitaji kujua kwamba dunia hapa ilipo itaendelea kushuhudia haya matukio, kwa sababu dunia ilipo hatuwezi tukakaa katika amani muda wote. Badala yake ni kuna mataifa ambayo yanakuja kinguvu. Kwa hiyo badala yake ni Afrika inabidi tukae mkao wa kujua kwamba haya matukio yataendelea kuwepo na yanaendelea kutokea.
Naam, sawa sawa. Sasa ni upi wito wako kwa nchi za Afrika na dunia kwa ujumla?
Nafikiri wito wangu kwa nchi za Afrika ni kwa nchi za Afrika, kwa sababu mara nyingi tunaongea kama Labda wanazuoni, kama wachambuzi, lakini sisi ni watu ambao moja kwa moja hatuwezi yes, ni Afrika. Sasa mimi wito wangu naweza nikautoa kwa viongozi. Viongozi wanatakiwa wajue position ya Afrika ni ipi katika masuala haya ya kimataifa. Sasa hiyo position ya Afrika wanaifahamu je? Inatakiwa wajue kwanza ni nguvu gani ambayo inahusishwa katika haya matukio. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba ni matukio ambayo yataendelea kuwepo, kwa sababu tunaona kuna mataifa ambayo yanatofautiana kinguvu katika siasa, uchumi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutaendelea kuvi experience.
Naam, asante sana kwa wito wako kwa Afrika na dunia kwa ujumla. Naam, nyuma yangu ni jengo la Nkrumah Hall, jengo ambalo ndani yake wanafunzi wa sayansi ya siasa wamefanya mjadala wao ukiangazia vita ya Ukraine na Urusi, namna ambavyo umeathiri nchi za Afrika, lakini pia matokeo yake na njia ambazo Afrika inaweza kuzitumia kujikwamua katika vita hii. Wengi wametoa maoni kwamba ni muhimu sasa vita hii kufika mwisho na kutokomeza na kukomesha madhara yote ambayo yanatokana na vita hii. Lakini pia wametoa maoni kwa nchi za Afrika kuwa na namna ya kujitegemea katika nyanja mbalimbali za kimaisha ikiwemo nishati, uchumi na masuala yote ya kiafya ili kuepuka utegemezi ambao upo na madhara ambayo yametokana na vita hii ya Urusi.